بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumerejea katika ratiba zetu za kawaida kwa kusoma masomo mchanganyiko katika wiki. Kwa siku ya leo tutakuwa na darsa katika asira an-nabawiyya, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin ta Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bek. Tukiwa bado tuko mwanzoni kwenye darsa ya Badul Wahi, tuko katika fatratul wahi. Kwa tutaanzia hapo baada ya kusimama kwa miezi kadhaa tangu mwaka jana mwezi wa tarehe 19 ya mwezi wa mfungo 9 mwaka 1441 mpaka hii leo takriban tarehe 25 kama sijakosea. Naam, hadhihi al-laila al-25, usiku wa 25 ya mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka wa 1442. Kwa hiyo tutaendelea na darasa yetu, darasa ya sira kwa kila wiki mara moja, na siku yake ni leo. Naam, iqra. Man yaqra? Al-qari iqra فترة الوحي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول العلامة محمد الخضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه: فترة الوحي. وفتر الوحي مدة لم يتفق عليها المؤرخون، وأرجح أقوالهم فيها 40 يوما، ليشتد شوق الرسول صلى الله عليه وآله وسلم للوحي. وقد كان، فإن الحال اشتد به صلى الله عليه وآله وسلم حتى صار كلما أتى ذروة جبل بدا له أن يرمي نفسه منها حذرا من قطيعة الله له بعد أن أراه نعمته الكبرى، وهي اختياره لأن يكون واسطة بينه وبين خلقه، فيتبدى له الملك قائلا: أنت رسول الله حقا، فيطمئن خاطره ويرجع عما عزم عليه، حتى أراد الله أن يظهر للوجود نور الدين فعاد إليه الوحي.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فترة الوحي، kukatika wahi, kukatika kwa wahi. Fatratu alwahyi, fatratu alwahyi, kukatika kwa wahi. Fatra maana yake ni kukatika, ala fatrati min ar-rusul, ndio ukatiko la utume, kama tulivyosoma katika tafsiri ya suratul Maida, ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna, enyi watu wa kitabu, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu, yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul, anayewabainishieni nyinyi juu ya katiko la mitume. Pamekatika fatra toka Isa mpaka kufika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapakuwa na rasuli hapa. Kwa kipindi hiki anawabainishia juu ya ukatiko wa utume. Kwa hiyo fatratul wahi, kukatika kwa wahi. Wa fatara alwahyu muddatan, na ukakatika wahi kwa muda ambao lam yattafiq alaiha almuarrikhun, hawakuwafikiana juu yake wanawachuoni wa tarikh. Wa fatara alwahyu muddatan, na ukakatika wahi kwa muda ambao lam yattafiq alaiha almuarrikhun, hawakuwafikiana juu yake wanawachuoni wa tarikh. Wa arjahu aqwalihim fiha 40 yawma, na iliyo na nguvu zaidi katika kauli zao kuhusu huo muda. Wa arjahu aqwalihim, na iliyo na nguvu zaidi katika kauli zao fiha, katika muda huo, yani kuhusu huo muda wa kukatika wahi, 40 yauma, ni siku 40. Liyashtadda shauqu rasuli sallallahu alayhi wasallam lilwahi, ili izidi shauku ya mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wahi, shauku yake iongezeke. Waqad kan, na ilikuwa hivyo. Waqad kan, na ilikuwa hivyo. Fa inna alhala ishtadda bihi alayhi salatu wassalam, hakika hali ilizidi kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ngumu kwake. Hatta sara kullama ata dharwata jabalin, mpaka akawa kila anapokiendea kilele cha jabali, kila anapofika katika kilele cha jabali, badalahu an yarmiya nafsahu minha, inamdhihirikia yeye kuitupa nafsi yake kutoka kwenye hicho kilele cha jabali, hata kujirusha. Hapa katika taaliq Sheikh Muhammad bin Uthaymeen, sababu hizi baadhi ya nusakh zina taaliq ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Sheikh amekisomesha hiki kitabu na amekiwekea taaliki, lakini hakumaliza mpaka mwisho. Alhasil kwamba kuna taaliki zake juu ya kitabu hiki, na sehemu nyingine wale waliochapisha wanaingiza baadhi ya maneno kwa faida kama takhrij baadhi ya hadithi. Sasa hapa anasema hadithi ya kuanza kwa wahi, hadithu bad'i alwahi akhrajahu al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Hii ni faida iko. Hadithi ya kuanza kwa wahi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwenye hadithi Aisha radhiyallahu anha. Wa amma ma yataallaqu bi fatrati alwahi, na ama yale ambayo yanafungamana na kukatika kwa wahi, faqad qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh ibn Hajar, amesema al-Hafidh ibn Hajar katika Fathul Bari. Wa qawluhu huna, na kauli yake hapa aliposema fatratan hatta hazina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima balaghana, kwenye Fathul Bari imekuja hivyo. Hadha, maneno haya, qawlihi wama ba'dahu, na iliyokuwa baada yake, min ziyadati Ma'mar, ni katika ziada ya Ma'mar ibn Rashid, ala riwayati Aqil wa Yunus, kwenye riwaya ya Aqil na Yunus. Wa sani'u al-muallif, na kitendo cha muallif, yuhimu annahu dakhilun fi riwayati Aqil, inadhanisha ya kwamba, kinadhanisha ya kwamba ni yenye kuingia katika riwaya ya Aqil. Wakadhalika sarraha al-Ismaili anna ziyadata fi riwayati Ma'mar, na kama hivyo amesema wazi al-Imam al-Ismaili kwamba ziada iko katika riwaya ya Ma'mar. Thumma inna al-qa'ila fima balaghana huwa az-Zuhri, kisha aliyesema mwenye kusema fima balaghana, kwa vile ilivyotufikia, aliyesema hayo ni az-Zuhri. Wa huwa min balaghatihi wa laysa mawsula, na hii ni katika balaghati za Az-Zuhri na sio mausul. وذكر الشيخ الألباني لهذه الزيادة علتان، لهذه الزيادة علتان، angesema علتين. Akataja الشيخ الألباني رحمه الله kwamba ina ziada hii illatani lihadhihi ziyada, itakuwa sio maamuli wa dhakara, bali jumla yote. Alula tafarrada ma tafarrudu Ma'mar biha duna Yunus wa Aqil fahiya shadha, au tafarrada Ma'mar biha duna Yunus wa Aqil fahiya shadhatun. Kwanza ametafarradi nayo, amepokeka nayo hiyo riwaya Ma'mar kinyume na Yunus na Aqil, kwa hiyo ni shadha. Wal ukhra fa innaha mursalatun mu'dala, na ila nyingine ni kwamba riwaya hiyo ni mursala tena ni mu'dala. Maneno ya kiistilahi katika ilmu ya hadithi watu wanajua nini maana ya mursal. Marfu'u at-tabi'i 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabiri, يقول العراقي هكذا. Ndio taarifu ilikuwa ahsan kuliko ile ya mwenye kwenye al-Baiquniya, wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa kul gharib ma rawa rawi faqat. Kwa hiyo marfu'u at-tabi'in 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabir. Na mu'dhal wa mu'dhal wa mu'dhal saqitu minhu ithnan, mu'dhal ni ile ambao wameanguka wawili hapo. فإن القائل فيما بلغنا إنما هو الزهري كما هو ظاهر السياق. Pia imetajwa katika vitabu vingine. Kwa hizi ni katika ziada za wale waliokuwa wamekusanya maalumati ya Sheikh hafidhahullah rahimahullah ta'ala kuhusu kitabu hiki. Kwa suala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kujiua kwa sababu wahi umechelewa, limepitia riwaya hii tuliyotaja, ndio sababu ya sisi kutoa maelezo haya kwenye nukta hii. Hadhara min qati'ati llahi lahu, kwa kutahadhari, kwa kuchelea kumkata yeye Allah, kutahadhari kwa ajili ya kutahadhari min qati'ati llahi, kumkata Allah lahu yeye, naona kama vile Allah amemwacha. Ma wadda'aka rabbuka, hakukuacha wewe Mola wako, wama qala, wala hakukupuuza Mola wako hajakuacha. Baada an arahu ni'matahu al-kubra, baada ya kumuonyesha yeye neema yake kubwa. Wa hiya ikhtiyaruhu, nayo neema hiyo, wa hiya neema hiyo ikhtiyaruhu, ni kuchaguliwa kwake yeye, li an yakuna wasitatan bainahu wa baina khalqihi, kuwa yeye ndiyo mkatikati, kuwa ndiyo kiunganishi, ndiyo mkatikati baina yake na baina ya viumbe wake. Fayatabadda lahu almalaku, kisha anamdhihirikia yeye malaika. Fayatabadda lahu almalaku, kisha anamdhihirikia yeye malaika. Qailan, hali yakuni mwenye kusema, anta rasulullahi haqqan, wewe ni mjumbe, ni mtume wa Allah kwa ukweli wa ukweli kabisa, ni mtume wa ukweli wewe, usijue. Fayatma'innu khatiruhu, unatulizana moyo wake, kisha unatulizana moyo wake. Fayatma'innu khatiruhu, kisha unatulizana moyo wake. Wayarji'u amma azama alayhi, na anajirudi kwa yale aliyoyaazimia. Wayarji'u amma, na anajirudi kwa yale ambayo azama alayhi, ameyaazimia. Hatta arada Allahu an yudhhira lilwujud, mpaka alipokusudia Allah kudhihirishia ulimwengu nura din, nuru ya dini. Faada ilayhi alwahyu, ukarudi kwake wahi. Ulikatika wahi, watu wakawa wanasema sema maneno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamletea taslia, akamteremshia suratu Duha kama taslia kwake, na wahi ukaendelea. Naam, اقرأ عودة الوحي.
وقال رحمه الله تعالى: عودة الوحي. فبينما هو يمشي إذ سمع صوتا من السماء فرفع إليه بصره، فإذا الملك الذي جاءه بحراء جالس بين السماء والأرض، فرعب منه ليتذكر ما فعله في المرة الأولى، فرجع وقال: دثروني دثروني. فأنزل الله تعالى عليه: يا أيها المدثر قم فأنذر، أي حذر الناس من عذاب الله إن لم يرجعوا عن غيهم وما كان يعبد آباؤهم. وربك فكبر بالتعظيم ولا تشرك معه في ذلك غيره. وثيابك فطهر لتكون مستعدا للوقوف بين يدي الله، إذ لا يليق بالمؤمن أن يكون مستقذرا نجسا. والرجز فاهجر، أي اهجر أسباب الرجز وهو العذاب، بأن تطيع الله وتنفذ أمره، ولا تمنن تستكثر، ولا تهب أحدا هبة وأنت تطمع أن تستعيض من الموهوب أكثر مما وهبت، فهذا ليس من شأن الكرام. ولربك فاصبر على ما سيلحقك من أذى قومك حينما تدعوهم إلى الله.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عودة الوحي، kurejea wahi. Audatu alwahi, kurejea wahi. Atakuelezea kwamba pale ulipokuwa umekatika wahi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haletewi wahi, alafu ukarudi tena. Sasa anasema fabainama huwa yamshi idh sami'a sautan min as-samaa. Fabainama huwa yamshi, wakati alipokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, idh sami'a sautan min as-samaa, ghafla akasikia sauti kutokea mbinguni, kutokea juu, akasikia sauti kutoka mbinguni. Farafaa ilayhi basarah, akanyanyua macho yake, akainyanyulia macho yake na akatazama kule juu. Fa idha almalaku alladhi jaahu bihira, ghafla akamuona malaika ambaye alimjia kule katika Jabal Hira. Tumesoma katika hadithi katika Sahih al-Bukhari, kitabu Badil Wahi, habari hizi. Jalisun baina as-samai wal ard, hali yakuwa ni mwenye kukaa baina ya mbingu na ardhi. Faru'iba minhu, akaingiwa na hofu. Faru'iba minhu, akaingiwa na hofu. Mtume صلى الله عليه wasallam akapatwa na hofu fulani, si ndio yule yule huyu alinijia mara ya kwanza kule Hira. Litadhakuri ma fa'alahu, kwa kukumbuka yale aliyoyafanya, aliyomfanyia, ma fa'alahu, aliyoyafanya, fil marrati alula, katika ile mara ya kwanza. Farajaa waqal, akarejea nyumbani na akawa anasema dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni, ghattuni, ndio dathiruni, nifunikeni nifunikeni jamani. Faanzala Allahu ta'ala alayhi, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka juu yake, akateremsha juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyekuwa ametukuka akateremsha, ya ayyuhal muddathiru, ewe mwenye kujifunika nguo. Ya ayyuhal muddathiru, ewe mwenye kujifunika nguo. Qum faandhir, simama uwaonye watu. Qum faandhir, simama uwaonye watu. Ay hadhiri nnasa min adhabi llahi, waonye watu na adhabu ya Allah. In lam yarji'u an ghayyihim, wasiporudi kuacha upotevu wao. In lam yarji'u, wasiporudi an ghayyihim, kuacha upotevu wao. Wama kana ya'budu aba'uhum, na yale waliokuwa wakiabudu baba zao. Wasipoacha upotevu wao, wasiporejea kuacha upotevu wao na kuacha vile walivyokuwa wakiviabudu baba zao. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu mtukuze. Takdim inafahamisha takhsis. Wa rabbaka fakabbir, ay fakabbir rabbaka, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu mtukuze. Khusahu bitta'dhim, muhusishe kwa kumwadhimisha yeye Allah. Wala tushrik ma'ahu fi dhalika ghayrahu, wala usimshirikishe pamoja na yeye katika hilo mwingine asiyekuwa yeye. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Litakuna mustaidda, Ili uwe ni mwenye kujiandaa, lilwuqufi baina yaday Allah, kusimama mbele za Allah. Idh la yaliqu, kwa sababu haifanani. Idh la yaliqu bilmu'min, haifanani kwa mu'min, an yakuna mustaqdhara, kuwa ni mwenye kuonwa uchafu, kuwa ni mwenye kuonwa uchafu, najisan, kuwa najis, hailingani katika hilo. Hapa anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa bihi istadalla alfuqaha ala wujubi taharati athawbi, na kwa hilo wakatoa dalili wanawachuoni wa fiqhi juu ya uwajibu wa tahara ya nguo. Waqila innal murada biqawlihi wa thiyabaka fatahhir, na pamesemwa kwamba muradi wa kauli yake wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe, libasu taqwa, ni lile vazi la taqwa, yani tahirha min al-ardani, itaharishe na uchafu, wal aqdhari wal maasi. Wadh-dhahiru annaha tashmalu hadha wa hadha, kauli iliyo dhahiri kwamba hili linakusanya hili na hili, athiyabu alhissiyya au athiyaba alhissiyata wal ma'nawiyya, nguo za kihisia na kimaana, ujitaharishe wewe. Warujza fahjur, na masanamu endelea kuacha kuyabudu. Warujza fahjur, hii ni moja katika tafsiri Na masanamu endelea kuacha kuyaabudu, lakini pia imetafsiriwa arrujz kwa maana ya adhabu, ay uhjur asbab arrujz, zihame sababu za adhabu. Hapa ndio alivyoeleza, lakini sawa sawa arrujz al-awthan, na maana yake dum ala hajrihi, dumu juu ya kuacha hayo masanamu, endelea. Ulikuwa huabudu masanamu, endelea hivyo hivyo kutokuabudu masanamu. Sasa pasema arrujz huwa wa huwa aladhabu, nayo ni adhabu. Bi an tutia Allah wa tunaffidha amrahu, kwa kumtii Allah na kwa kutekeleza amri yake. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kupata kingi. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kutaka kingi, kwa ajili ya kupata kingi. Ni moja katika maana za wala tamnun tastakthir. قال ابن عثيمين رحمه الله: قوله تعالى تبارك وتعالى: والرجز فاهجر والتي قبلها وربك فكبر وثيابك فطهر، هذه الفاء أتي بها لتحسين اللفظ. هي فاء hapa imeletwa kwa ajili ya kulipamba tamko ili lipate kuwa zuri. Lianna ma sabaqaha maf'ulun bihi, kwa sababu kile kilichotangulia ni maf'ulun bihi. Wa fi ghairi alqur'ani law hudhifat wa qila lirabbika kabbir thiyabaka tahhir arrujza uhjur sahha wastaqama alkalam. Nasema katika isiyokuwa Qur'an, lau ili ingeondoshwa ile fa'u na pakasemwa lirabbika lirabbika kabbir bila fakabbir, lirabbika kabbir thiyabaka tahhir arrujza uhjur, ingesemwa hivyo maneno yangesihi na maneno yangenyoka, wastaqama alkalam. Lakin hadha litazyin al-lafz hatta yakuna sahlan ala al-lisan wa maqbulan lada al-adhan. Wa qawluhu wala tamnun tastakthir, wala tamnun tastakthir, tastakthiru, hakusema wala tamnun tastakthir, sio kuja hivyo tastakthiru. La tamunna ala ahadin bishay'in min ajli an yarudda alayka akthar, usimpe mtu kitu chochote kwa ajili ya kurudishia wewe zaidi. Fala tahab lahu qalaman bi 5 riyal min ajli an yahba laka sa'atan bi 50 riyala, sio kampa zawadi ya kalamu ya riali 5, yani wanunua kalamu ya shilingi 2000 ukitarajia kwamba yeye atakuja kukupa zawadi mathalan kama ni saa 50,000, nipelekee zawadi, utafuta kitu cha kidogo, kile lengo lako wewe kumpa zawadi, waanza hivyo kwamba naye iko siku atakurejeshea zaidi ya hapo. Sasa usifanye namna hiyo.
Hadha laysa min adati alqurama, wa inma adatu alquramai an yahdu wala yatashawafu lil'iwad itlaqan. Yuhdu yahdu, ahda yuhdu, sio? لكن لو أن المهدى إليه عاوضك بمكافأتك بما هو أكثر بدون نية منك فهذا جائز. Lakini lau yule mwenye kupewa zawadi yule akikupa badali wewe kwa kukulipa kwa kilichokuwa kingi zaidi, pasi na nia ya kutoka kwako kwamba wewe ulikuwa na nia hiyo, hili litafaa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية ويثيب عليها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali zawadi na alikuwa pia akilipa juu yake. Hadithu akhrajahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alayha. Alhasil, wala tamnun tastakthir, wala usitoe kichache kwa ajili ya kutaka kupata kingi. Wala tahab ahadan hibatan, usimpe yoyote zawadi. Wa anta tatma'u an tasta'idha min almawhubi akthara mimma wahabta, na hali ya kuwa wewe unatumai kukupa badali yule uliyempa zawadi zaidi ya kile ulichokitoa. Wa anta, na hali ya kuwa wewe tatma'u, unatumai an tasta'idha, kupata badali, an tasta'idha min al'iwad, an tasta'idha, kupata badali, min almawhubi, kutoka kwa yule mwenye kupewa zawadi, akthara, zaidi, mimma wahabta, kuliko vile ulivyotoa. Fahadha laysa min sha'ni alkiram, hili si katika jambo la watu watukufu, watu makarimu, si jambo lao, jambo lao haliko namna hiyo. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, subiri. Unapatwa na udhia mwingi, unasemwa, unafanya hivi na hivi kwa sababu ya hilo jambo ulionalo. Sasa kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe vumilia. Ala ma sayalhaquka min adha qaumika, kwa yale yatakayokupata wewe kutokana na udhia wa jamaa zako. Hina ma tad'uuhum ila Allah, wakati utakapowalingania wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo walirabbika fasbir yashmalu anwaa as-sabri thalatha, hii itakusanya aina za sabri zile tatu. As-sabru ala ta'ati Allah, kusubiri kufanya uvumilivu juu ya taa, kumtii Allah. Was-sabru ala an maharimillah, was-sabru an maharimillah, kusubiri kuacha yaliyoharamishwa na Allah. Was-sabru ala aqdarillah, na kusubiri juu ya makadirio ya Allah azza wa jalla. Ndio akasema walirabbika fasbir, kadhalika fasbir lihukmi rabbika, imekuja hivi katika aya nyingine. Naam, اقرأ.
يقول رحمه الله تعالى: الفصل الثالث: الدعوة إلى الهدى، الدعوة سرا وأول الناس إسلاما. قام صلى الله عليه وآله وسلم بالأمر ودعا لعبادة الله أقواما جفاة لا دين لهم إلا أن يسجدوا لأصنام لا تنفع ولا تضر، ولا حجة لهم إلا أنهم متبعون لما كان يعبد آباؤهم، وليس عندهم من مكارم الأخلاق إلا ما كان مرتبطا بالعزة والأنفة، وهو الذي كثيرا ما كان سببا في الغارات والحروب وإهراق الدماء. فجاءهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بما لا يعرفونه، فذوو العقول السليمة بادروا إلى التصديق وخلع الأوثان، ومن أعمته الرياسة أدبر واستكبر كي لا تسلب منه عظمته.
Naam, يقول المؤلف رحمه الله: الدعوة سرا, ulinganizi kwa siri, ulinganizi kwa siri, yani dawa katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania kwa siri, alifuata mtu mmoja mmoja, marafiki, ndugu, jamaa, hajawahi kudhihirisha, alikuwa bado hajaanza kudhihirisha. Anasema faqama alayhi salatu wassalam bil amri, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza amri. Wadaa liibadati llahi aqwaman jufatan, akawalingania kwa ajili ya kumwabudu Allah watu ambao ni wasusuavu wa nyoyo.
Jufatan, wasusuavu wa nyoyo, la dina lahum, hawana dini. Wadaa liibadati llahi, akawalingania kwa ajili ya kumwabudu Allah. Aqwaman, watu ambao jufatan, ni wasusuavu wa nyoyo, la dina lahum, hawana dini, illa an yasjudu liasnamin, isipokuwa kusujudia masanamu, la tanfa'u wala tadhurru, masanamu ambayo hayanufaishi wala hayadhuru. Wala hujjata lahum, na wala hawana hoja wao, hawana hoja yoyote, illa annahum muttabi'una lima kana ya'budu aba'uhum, isipokuwa ni kwamba wao walikuwa wanafuata yale ambayo walikuwa wakiabudu baba zao. Illa annahum, isipokuwa kwamba wao muttabi'una, ni wenye kufuata lima kana ya'budu aba'uhum, yale waliokuwa wakiabudu baba zao. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim lamuqtadun. Bas. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Kwa wanajisemea tu hivyo, lau angetaka Allah, itatoa hujja qadar, lau angelitaka Allah tusingeliabudu sisi. Lau shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna. Na huko akisema sisi tumewakuta wazee wetu mambo haya tangu siku nyingi wakiyafanya. Wewe Muhammad ulikuwa hujazaliwa, mambo haya yapo. Leo tuambia hayafai bwana. Babu yako, baba yako fulani na babu yake walikuwa wakifanya haya. Walaysa indahum min makarim al-akhlaq, na hawana wao katika tabia njema, illa ma kana murtabitan bil'izzati wal anafa, isipokuwa zile ambazo ni zenye kufungamana na utukufu na mori, gogi. Al-anaf yule mori, kwa maana kwamba watu mara nyingine mtu anaweza kufanya jambo katika makarim al-akhlaq kwa kuwa sasa mori ushampanda. Sasa mori mnafahamu eh? Kwa lugha nyingine itaitwaje? Gogi, mori, eh? Eh? Mori ni ndio Kiswahili fasaha. Sasa labda wengine hawaelewi. Wewe umekisikia wapi Kiswahili hicho? Ndicho kinachotumika. Basi kama kinatumika hicho tuendelee tu. Al-anafa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kufanya jambo katika makarimul akhlaq akaamua akachinja ngamia 10, 20 katika makarimul akhlaq, lakini kutaka kuonyesha kwamba sisi nahnu banu fulan, la nardha ad-daniya, lakini afanya vile kwa mori. Kwa zile makarimul akhlaq unazozifanya ni kwa ajili ya kwamba ni murtabita bil izzati wal anafa, si kwa maana kwamba eti aslan walikuwa na hivyo na kadha, la, wanawakirimu wageni, wanawasaidia wanyonge, wanafanya hivi mengi katika makarimul akhlaq. Pengine wanaogopa kuimbwa, washairi wao watawaimba, watawabeza kwamba nyinyi mko hivi na hivi na hivi. Wa huwa alladhi kathiran ma kana sababan fil gharat, nayo ndio ambayo ilikuwa mara nyingi ni sababu ya kushambuliana. Wa huwa alladhi, nayo ndio ambayo kathiran ma kan sababan, mara nyingi imekuwa ni sababu fil gharati, katika kushambuliana, wal hurubi, na vita, wa ihraqi dima, na kumwaga damu. Fajaahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima la ya'rifunahu, akawajia wao mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kwa kile ambacho wao hawakijui. Fadhaul uquli as-salima, wenye akili zilizosalimika, badaru ila tasdiq, walifanya haraka kwenye kusadikisha, wa khal'i al-awthani, na kujivua na ibada ya masanamu, wa khal'i al-awthani, na kujivua na ibada ya masanamu. Wale waliokuwa na akili zilizosalimika ambazo hazikuwa ni mulawatha bil afkari alfasida, walibadaru, wakafanya haraka, akili zao ilikuwa bado hazijaharibiwa, Pengine walikuwa bado katika alhanifia, katika mila ya Ibrahim. Wale walifanya haraka katika kusadikisha, wa khal'i al-awthani, na kujivua na ibada ya masanamu. Waman a'mathu riyasatu, na yule ambaye ulimpofua yeye uongozi, ukubwa ule umemtia upofu. Maana kuna watu wanapokuwa katika ukubwa, basi ule ukubwa unawapofua wao, hawaoni isipokuwa ule ukubwa, atapigania ukubwa tu. Waman a'mathu riyasa adbar, na yule ambaye umempofua yeye ukubwa, uongozi, alipa nyongo, yani aligeuka, hakutaka kusikiliza. Adbar, alilipa nyongo jambo hilo. Wastakbar, na akatakabbar. Kaila tuslaba minhu adhamatuhu, ili asije ukapokonywa. Kaila tuslaba minhu, ili usije ukaondoshwa kwake, adhamatuhu, ukubwa wake. Kwa hiyo mtu anaona mimi siwezi kuamini, kisha amini alafu mimi ndio ni mfuasi, na wakati mimi leo ni kiongozi, siwezi. Yani mimi niwe ni tabi badala ya kuwa matbu, haiwezekani. Kwa hiyo mtu anakataa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ukubwa tu. Nadhani habari ya Herakli ni mfano wa kutosha, tumesoma sisi habari ya Adhimu Rum. Sasa wacha huyu na wengine katika Makuraishi wa Makka na watu majirani katika makabila ya Kiarabu walikuwa hivyo hivyo, baadhi yao walikataa kusalimu amri na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudhani kwamba utukufu wao utaondoka. Kumbe kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuna utukufu ndani yake. Naam.
يقول رحمه الله تعالى: وكان أول من سطع عليه نور الإسلام خديجة بنت خويلد زوجه، وعلي بن أبي طالب ابن عمه، وكان مقيما عنده يطعمه ويسقيه ويقوم بأمره، لأن قريشا كانوا قد أصابتهم مجاعة، وكان أبو طالب مقلا كثير الأولاد، فقال صلى الله عليه وآله وسلم لعمه العباس بن عبد المطلب: إن أخاك أبا طالب كثير العيال، والناس فيما ترى من الشدة، فانطلق بنا إليه لنخفف من عياله، تأخذ واحدا وأنا واحدا. فانطلقا وعرضا عليه الأمر، فأخذ العباس جعفر بن أبي طالب، وأخذ صلى الله عليه وآله وسلم عليا، فكان في كفالته كأحد أولاده إلى أن جاءت النبوة وقد ناهز الاحتلام، فكان تابعا للنبي صلى الله عليه وسلم في كل أعماله، ولم يتدنس بدنس الجاهلية من عبادة الأوثان. وأجاب أيضا زيد بن حارثة بن شرحبيل الكلبي مولاه عليه الصلاة والسلام، وكان يقال له زيد بن محمد، لأنه لما اشتراه أعتقه وتبناه، كان المتبنى معتبرا كابن حقيقي يرث ويورث. وأجابت أيضا أم أيمن حاضنته التي زوجها لمولاه زيد، وأول من أجابه من غير أهل بيته أبو بكر بن أبي قحافة ابن عامر بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة التيمي القرشي، كان صديقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم قبل النبوة، يعلم ما اتصف به من مكارم الأخلاق، ولم يعهد عليه كذبا منذ اصطحبا، فأول ما أخبره برسالة الله أسرع بالتصديق وقال: بأبي أنت وأمي، أهل الصدق أنت، أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. وكان رضي الله عنه صدرا معظما في قريش على سعة من المال وكرم الأخلاق، وكان من أعف الناس سخيا، يبذل المال محببا محببا في قومه، حسن المجالسة. ولذلك كله كان من رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنزلة الوزير، فكان يستشيره في أموره كلها. وقال في حقه: ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت له كبوة غير أبي بكر.
Naam. يقول المؤلف رحمه الله: وكان أول من سطع عليه نور الإسلام خديجة بنت خويلد زوجه، na alikuwa ni wa mwanzo iliyemdhihirikia nuru ya Uislamu ni Khadija au Khadija bintu Khuwailid, mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadija ndiye alikuwa ni mtu wa mwanzo ambaye ilimdhihirikia au ilimwangazia juu yake nuru ya Uislamu. Sataa Ilidhihiri au ilitoa mwangaza ile nuru ya Uislamu. Wa Ali ibn Abi Talib ibn ammihi, na Ali ibn Abi Talib ambaye ni mtoto wa ammi yake. Wa kana muqiman indahu, na alikuwa ni mwenye kukaa kwake, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimlea Ali radhiyallahu anhu. Yut'imuhu wa yusqihi au yasqihi, saqa yasqa au yasqi, asqa yusqi, saqa yasqi. Sawa, alikuwa anamlisha anamnywesha. Yasqihi wa yaqumu biamrihi, na analisimamia jambo lake. Lianna Quraishan kanu qad asabatuhum majaatun, kwa sababu Makuraishi walikuwa wamepatwa na njaa, imewapata wao njaa. Makuraishi ilikuwa imewapata wao njaa. Wa kana Abu Talib muqilla, na alikuwa Abu Talib ni mchache wa mali. Kathira alauladi, mwingi wa watoto, hana mali, watoto wake ni wengi, mali kidogo, mji umeingia njaa. Faqala alayhi salatu wassalamu liammihi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia ammi yake al-Abbas bin Abd al-Muttalib, inna akhaka Aba Talib kathiru al-iyal, hakika kaka yako Abu Talib ni mwenye watoto wengi. Kaka yako Abu Talib ni mwenye watoto wengi. Wannasu fima tara min ashidda, na watu wako katika ile hali unayoiona katika shida, mji umeingia njaa, waona watu walivyo katika shida. Fantaliq bina ilayhi, twende kwake. Linukhaffifa min iyalihi, ili tumkhafifishie watoto wake. Taakhudhu wahida wa ana akhudhu wahida, utamchukua mmoja na mimi nitamchukua mmoja. Fantalaqa wa arada alayhi al-amra, wakaenda wakamdhihirishia kwake jambo, wakamweleza tumekuja sisi tukusaidie, tuchukue baadhi ya watoto tuwalee. Fa akhadha al-Abbas Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, Abbas radiyallahu anhu akamchukua Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa akhadha alayhi salatu wassalamu Ali radiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua Ali radiyallahu anhu. Fakana fi kafalatihi, akawa katika ulezi wake. Sema kisa hiki kimetajwa na Ibn Ishaq, kadhalika al-Hakim kupitia njia ya Ibn Ishaq, na kinyamazia. Na katika isnadi kuna illa mbili, irsal na anana ya Abu Najih ambaye ni mudallis. Fakana fi kafalatihi ka ahadi auladihi, akawa katika kafala yake na malezi yake kama alivyo mmoja katika watoto wake, yani akamjalia kama mwanawe. Ila an jaat an-nubuwa, mpaka ulipokuja utume. Waqad nahaza al-ihtilama, na hali ya kuwa Ali amekurubia kubaligh. Ali sasa anakaribia baligh, haja baligh bado. Nahaza ay qaraba alihtilama. Fakana tabi'an linnabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli a'malihi, na alikuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi zake zote. Walam yatadannas bidanas aljahiliya, na wala hakujichafua na uchafu wa kijahilia. Min ibadati alawthani, nao ni kuabudu authani, kuabudu mizimu, kuabudu masanamu. Wattibai hawa, na kufuata matamanio. Kwa maana kipindi chote hicho kama walivyokuwa watoto waliolelewa katika Uislamu hawakuwahi kuabudu masanamu, kina Abdullah ibn Abbas, kina Ali ibn Abi Talib na wengineo. Kwa Ali ibn Abi Talib kwa sababu alikuwa amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusujudia sanamu, na wengineo katika watu wazima ambao walibaki katika alhanifia, katika mila ya Ibrahim. Lakini wengi katika watu wa mujtama wa Makka walikuwa wakiabudu masanamu. Kadhalika kufuata hawa, kufuata matamanio. Wa ajaba aidan Zaid ibn Harithata ibn Sharahbil al-Kalbi, na akamuitikia vile vile katika wale muitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Haritha ibn Sharahbil al-Kalbi maulahu alayhi salatu wassalam, ambaye ni huri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtumwa akamwacha huru. Wa kana yuqalu lahu Zaid ibn Muhammad, na alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad.
Li'annahu lamma ishtarahu a'taqahu, kwa sababu yeye wakati alipomnunua alimwacha huru, alipomnunua akamwacha huru. Watabannahu, na akamfanya kuwa ni mwana, akamfanya kuwa ni mwanawe, ndio maana akaitwa Zaid bin Muhammad. Watabannahu, na akamfanya kuwa ni mwana. Wakana almutabanna, na alikuwa yule mwenye kufanywa kuwa ni mwana, mu'tabaran kabnin haqiqiyin, mu'tabaran ni mwenye kuzingatiwa, kabnin haqiqiyin, kama mtoto wa hakika. Yani wewe ukimchukua mtoto ukisema huyu ni mwanangu mimi sasa, kama wanavyofanya baadhi ya watu sasa, unakwenda kununua watoto au kuomba watoto, au unakwenda kwenye vituo vya mayatima, au unakwenda mahospitalini au kwenye vituo vya baadhi ya watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao, anamchukua anafanya huyu ni mwanangu mimi, inaitwa tabanni. Sasa watu wa jahilia walikuwa wakifanya hivyo, mtoto amfanya huyu ni mwanangu, inaitwa at-tabanni. Ndio ikaja ile ibtalu at-tabanni, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wa kana almutabanna mu'tabara kabnin haqiqiyin, na alikuwa mwenye kufanywa mwana ni mwenye kuzingatiwa kama mtoto wa hakika. Yarithu wa yurath, anarithi au atarithi na atarithiwa. Wa ajabat aidha, na alimuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile Ummu Aymana hadinatuhu, Ummu Ayman ambaye ni mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlezi wake, hadinatuhu, mlezi wake, allati zawajaha limaulahu Zaid, ambaye alimuozesha kwa maula wake Zaid. Huyu mama ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ummu Ayman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Zaid ambaye ni maula wake. Zaid bin Haritha muoe Ummu Ayman. Sawa. Wa awwalu man ajabahu min ghairi ahli baitihi, na wa mwanzo aliyemuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasiokuwa ahli baiti wake, kwa sababu hawa wote ni watu wa nyumbani. Sasa huyu ukimtazama Khadija ni mke wake, ukimtazama Ali ni ibn ammi yake, ukimtazama Zaid bin Haritha ni maula wake, Ummu Ayman hadhinatuhu. Sasa watu wa nje wasiokuwa katika ndani ya familia, Abu Bakr ibn Abi Quhafa, jina lake itwa Abu Bakr, jina lake ni na Abdullah ibn Uthman ibn Amir. Ametangaa kwa kunia yake kama vile ambavyo baba yake pia ametangaa kwa kunia. Naam, Abd Shamsi wa Abi Quhafa ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murrah at-Taymi al-Qurashi, kana sadiqan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla an-nubuwah, alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya utume. Kwa maana Abu Bakr alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya'lamu mattasafa bihi min makarim al-akhlaq, anajua yale anayosifika nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia tukufu. Anamjua kwa sababu ni rafiki yake, wamekuwa pamoja, wanalingana kiumri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimzidi kidogo Abu Bakar kwa miaka miwili, lakini wamekuwa pamoja. Sasa anamjua tabia zake, ni mtu mwenye tabia njema. Abu Bakar alikuwa akimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu mwenye tabia njema, hasemi uongo. Kwa hiyo ya'lamu mattasafa bihi min makarimi al-akhlaq, anayajua yale yanayosifika nayo katika tabia tukufu. Walam ya'had alayhi kadhiba, na wala hajatokezea juu yake uongo wowote, hakuzoea kwake uongo, hata siku moja hajawahi kuzungumza uongo. Mundhu stahaba, tangu waliposuhubiana. Fa awwalu ma akhbarahu, mwanzo alipompa habari birisalati llahi, kwa ujumbe wa Allah, asra bitasdiqi, alifanya haraka kusadikisha. Mwanzo tu alipomwambia bwana, mimi nimepewa ujumbe ni Rasulullah, akasadikisha Abu Bakar. Waqal, na akasema Bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, nitakukomboa wewe kwa baba yangu na mama yangu, nitakutoa fidia, nitamtoa fidia, nitakukomboa wewe Muhammad. Bi abi anta wa ummi, nitakukomboa wewe Muhammad kwa baba yangu na mama yangu. Ahlu sidqi anta, mtu wa ukweli wewe. Ahlu sidqi anta, mtu wa ukweli wewe, kwa maana wewe ni mtu unayelazimiana ukweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mtume wa Allah. Wa kana radhiyallahu anhu sadran mu'azzaman fi Quraish, na alikuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu ni kiongozi mwenye kuadhimishwa kwa Quraish, yani mtu wa mbele. Ala sa'atin min almali, pamoja na ukunjufu wa mali. Alikuwa ni mtu anayeadhimishwa, lakini pia alikuwa na mali. Wa karami al-akhlaqi, na tabia tukufu. Wa kana min a'affi an-nas, na alikuwa ni mwenye kujichunga zaidi katika watu wanaojichunga na haramu, mmoja ni yeye Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sakhiyan, alikuwa ni mtu mkarimu. Yabdhulu al-mala, anatoa mali. Mujiban fi muhabbaban fi qaumihi, mwenye kupendwa kwa watu wake. Hasanul mujalasa, au unasema hasanal mujalasa, mzuri wa kukaa na watu, yani akikaa na watu anakaa na watu vizuri. Walidhalika kullihi, na kwa yote hayo, kana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bimanzilati alwazir, alikuwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika daraja ya waziri. Fakana yastashiruhu fi umurihi kulliha, akawa anamtaka ushauri yeye katika mambo yake yote. Waqala fi haqqihi, na akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yeye katika haki yake Abu Bakar, alipokuwa akimzungumzia Abu Bakar akasema mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki yake, ma da'awtu ahadan ila alislami, sikumlingania yoyote kwenye Uislamu, illa kanat lahu kabwa, isipokuwa kulikuwa kwake yeye kuna kusita sita. Kabwa, kusita sita au kusita. Hakuna niliyemlingania isipokuwa alisita, alitaraddad mara mbili tatu hivi, anafikiria basi wacha nikafikirie kidogo. Ghaira Abi Bakr, isipokuwa Abu Bakr. Ma da'awtu ahadan ila alislam illa kanat lahu kabwa ghaira Abi Bakr, sikumlingania yoyote kwenye Uislamu isipokuwa kulipatikana kwake yeye kusita, isipokuwa Abu Bakr. Walkabwa at-ta'khir wa qillatu al-ijaba falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam, habari ya kwamba Abu Talib babake Ali radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni muqillan, na alikuwa kwa sababu ya wingi ya watoto akashindwa kuwalea watoto wake, au kwa sababu akawa ametopewa na kuwalea watoto, kama tulivyoeleza hapo. Sheikh ametaja kwamba kisa kimetajwa na Ibn Ishaq na Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi rahimahullah ta'ala, sahib al-Maghazi, kadhalika al-Hakim, lakini bila ya kueleza chochote akainyamazia kimya sanad. Lakini katika sanad kuna illa mbili, kuna irsal na kuna anana ya Abu Najih, na yeye ni mudallis. Ukitaka kutabikisha masala ya taratibu za ilmu ya hadithi katika riwaya za tarikh na sira na al-Maghazi, riwaya nyingi utakuta zina kasoro, lakini pia wakati mwingine tunaangalia na uhalisia ulivyo. Sasa haya yatakuwa ni nje ya masala ya riwaya. Wanaeleza kwamba vipi atashindwa Abu Talib kuwalea watoto wake wanne wa kiume. Atashindwaje? Maana watoto wake wa kiume ni Ali na Jaafar na Aqil na Talib. Tena inasemekana kwamba Jaafar ni mkubwa kwa Ali kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tujalie kwamba wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfuata yule kwenda kumchukua Ali yeye na Abbas. Kama Ali alikuwa na miaka 8, basi Jaafar alikuwa na miaka 18. Vipi atashindwa huyu kujihudumia mwenye mpaka akachukuliwe alelewe na Al-Abbas? Na ukiangalia Jaafar ni katika Uislamu wa mwanzo kabisa, amehama hijra mbili. Katika waliohamia Habasha yeye ni mmoja wapo, kwa kashakuwa mtu mzima, amekwenda Al-Habasha, amekuwa mtu mzima, ameshakwenda amesilimu. Lakini huyo ambaye alikuwa akimlea kama wanavyosema watu wa sira, mlezi wake ni Al-Abbas. Al-Abbas amekuja kusilimu baadaye katika Fathu Makkah, alisita sita kwenye kusilimu. Kwa hiyo habari hizi wakati mwingine zinakuwa tafasili zake, si kwamba jambo halikuwa, lakini tafasili zake hizi kwamba fulani alikuwa hivi, hizi tafasili mara nyingi zinakuwa zina walaki ndani yake. Sawa. Ukiacha masala ya kihadithi kwamba katika sanadi kuna illa mbili, ila ya kwanza al-irsal, ila ya pili ni anana ya Abu Najih ambaye ni mudallis. Zid alayhi hadhi madha, zidisha juu yake hizi habari sana ule uhalisia ulivyo, hebu zidisha juu yake. Ukiangalia hao wengine washakuwa watu wazima, bali inasemekana huyo Talib alikuwa ni mtu mzima kwa akili zaidi ya miaka 10. Aqil, kuna Jaafar, kuna Ali, Jaafar, Aqil na Talib. Hao wengine walikuwa wanawake kina Ummu Hani. Tuache hao, lakini sasa hawa nao. Alafu kitu kingine, Abu Talib kana sayyidan fi qaumi. Vipi ashindwa kulea watoto wake wa kiume wanne tu? Sayyid Quraish. Wallahu a'lam. Naam. Wakanat ad-da'watu lil-islam, tuendelee kidogo au yatosha hapa. Haya. Wakanat ad-da'wa,
يقول رحمه الله تعالى: وكانت الدعوة إلى الإسلام سرا حذرا من مفاجأة العرب بأمر شديد كهذا فيصعب استسلامهم، فكان صلى الله عليه وآله وسلم لا يدعو إلا من يثق به، ودعا أبو بكر إلى الإسلام من يثق به من رجال قريش، فأجابه جمع منهم عثمان بن عفان بن أبي العاص بن أمية بن عبد شمس بن عبد شمس بن عبد مناف الأموي القرشي. ولما علم عمه الحكم بإسلامه أوثقه، أي ربطه كتافا، وقال: ترغب عن دين آبائك إلى دين مستحدث، والله لا أحلك حتى تدع ما أنت عليه. فقال عثمان: والله لا أدعه ولا أفارقه. فلما رأى الحكم صلابته في الحق تركه، وكان كهلا يناهز 30 من عمره.
naam. Wakanat ad-da'watu ila al-islam sirra, na ulikuwa ulingano kwenye Uislamu ni kwa siri, na ulikuwa ulingano kwenye Uislamu ni kwa siri. Hadharan min mufajaati al-arabi, kwa kuchelea, kwa kutahadhari kuwazukia Waarabu au kuwashtukiza Waarabu, biamrin shadidin kahadha, kwa jambo zito kama hili. Ilikuwa panatahadhariwa pale kwamba tukiwashtukiza watu ghafla, ubudu llaha wahdahu watruku ma kana ya'budu aba'ukum, acheni masanamu, acheni hivi, hii haramu. Jambo hili ni kubwa sana. Kwa hiyo akawa kwanza anafanya da'wa kwa mmoja mmoja, kwa wale watu wakubwa, watu mashuhuri na wengineo, anawalingania jambo liwaingie kwanza, wale uqalauhum, fatwa fulani na fatwa fulani na fatwa fulani. Kwa dawa ilikuwa ni kwa siri, kwa kuchelea, kwa kuogopea kuwazukia, kuwashtukiza Waarabu kwa jambo kubwa kama hili. Biamrin shadidin kahadha, kwa jambo kubwa kama hili, au kwa jambo zito kama hili. Fayas'ubu istislamuhum, kisha kukawa kuzito, kutakuwa kuzito. Fayas'ubu, kutakuwa kuzito, istislamuhum, kukubali kwao, kujisalimisha kwao. Fakana alayhi salatu wassalam la yad'u illa man yathiqu bihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamlinganii isipokuwa yule anayemwamini. Huyu namwamini, ngoja nimwambie hizi habari. Wadaa Abu Bakr ila alislam man yathiqu bihi, na akalingania Abu Bakar kwenye Uislamu yule ambaye anamwamini, min rijali Quraish, miongoni mwa wanaume wa Quraish.
Kwa Abu Bakar naye anawalingania wale wanaoamini, wanaofuata marafiki zake, anawaambia habari. Faajabahu jam'un, wakamuitikia yeye kundi la watu. Faajabahu jam'un, likamuitikia yeye kundi la watu. Miongoni mwa watu waliolinganiwa na Abu Bakar na wakaitikia kwenye Uislamu walikuwa ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Wa minhum, na miongoni mwa hao Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manafi al-Umawi al-Qurashi. Uthman radhiyallahu anhu. Walamma alima ammuhu al-Hakam, na wakati alipojua ammi yake al-Hakam biislamihi, kusilimu kwake, ami yake Uthman radhiyallahu ta'ala anhu al-Hakam alipojua kwamba Uthmani amesilimu, authaqahu kitafa, alimfunga kamba. Authaqahu kitafan, alimfunga kamba. Waqala targhabu an dini abaika, akamwambia unaiacha dini ya baba zako, ila dini mustahdath, kwenda kwenye dini iliyozushwa. Wewe unakwenda kwenye dini mpya, waacha dini ya wazazi wako. Atarghabu au targhabu an dini abaik, unaiacha dini ya wazazi wako, ya wazee wako, ila dini mustahdath, kwenda kwenye dini yenye kuzushwa. Wallahi la ahulluka hatta tad'a ma anta alayhi, na apa kwa Allah sitakufungua mpaka uache kile ulichokuwa nacho. Faqala Uthman radhiyallahu anhu, akasema Uthman radhiyallahu anhu, wallahi la ad'uhu wala ufariquhu, na apa kwa Allah sitaiacha wala sitafarikiana nayo. Falamma raa alhakamu salabatahu fil haqqi, wakati alipoona alhakam ugumu wake katika haki, tarakahu, akamwacha, kwamba huyu ana msimamo wake, ngoja nimwache, niachane naye. Wakana kahlan, na alikuwa Uthmani ni barobaro. Wakana kahlan, na alikuwa Uthmani ni barobaro. Yunahizu 30, anakaribia miaka 30 min umrihi. Wakati huo alikuwa anakaribia miaka 30 katika umri wake. Kana kahla, alikuwa barobaro. Sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutosheke mpaka hapo, muda umekwenda. Naam. Yani hata kama ni mtoto kumuokota au mtoto umekwenda kumchukua mahali, au mtoto wa ndugu yako, kisheria haifai kujinasibu mtoto kumnasibisha na wewe, maadamu si mwanao wa kumzaa, haitafaa. Yani mathalan umemkuta mtoto ametupwa, ukienda serikalini, mtoto huyu nitamchukua mimi, nitamlea, mkaandikisha kila kitu, akawa ni wako. Hajui wazazi wake kwa kuwa labda ni mdogo sana, pengine ametupwa na mwaka, miezi miwili, miezi mingapi, siku kadhaa. Kwa hiyo hakuna anemjua ila wewe. Haitafaa pia mtoto huyu kumnasibu na wewe, anasibishwa na Abdullah fulani bin Abdullah, fulani bintu Abdullah, si wewe, kwa sababu wewe si mwanawe, wewe si baba yake, na wala hakuna kurithiana baina yenu, hakuna kurithiana baina yenu. Kama hivyo pia watoto wa ndugu yako, watu wachukua watoto ndugu zao, watoto dada zao, pengine dada yake amezaa nje ya ndoa huko, sasa basi wacha nimchukue mimi huyu nimlee, alafu anasibishwe na yeye. Aqrab, njia iliyo karibu zaidi, anasibishwe na babu yake, pengine aliyemzalia mama yake, anasibishwe na mama yake au babu aliyemzalia mama yake, fulani binti fulani, ay fulani ibnu fulani, atajwa mama yake au babu aliyemzalia mama, ndio nasabu yake inakwenda huko yeye kwa mama, lakini si wewe mjomba. Kwa vile vile wale watu wanajinasibu na baba zao wadogo au wajomba zao ni khata, si sawa vile. Ama masala ya watoto wa zinaa tulishai kuitolea tafasili hapa na akwali za wanawachuoni na msimamo alionao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika hilo, kadhalika katika muasirun Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amefungua kidogo, kuna kiji auheni kinaweza kupatikana kutokana na jaiha ambayo imeingia katika ulimwengu. Kusema kweli ni balaa kubwa, kwa sababu limewakumba watu wengi, ni mtihani. Kwa hiyo kufuata njia hiyo kidogo kuna usahali.
Wallahu a'lam. Naam, tafadhali. ارفع صوتك. Abu Lahab ikashuka aya Surat al-Masad. Nyuma wapi sasa na huko ni mbele tunakokwenda? Nyuma wapi na huko ni mbele tunapokwenda? Itakuja huko.
Yaani nakusudia hii mwanzoni.
Mwanzo ilikuwa kwa siri, alafu baadaye ndio ikaja kwa dhahiri sasa. Sio nyuma kwamba ilikuwa kwa dhahiri alafu sasa hivi.
Sawa sawa.
Yaani hiyo darasa ya kwamba sasa aliwakusanya watu itakuja huko mbele.
Na hii habari ya kwamba Mtume alilingania miaka 3 kwa siri hii imethibiti.
Miaka mitatu kwa siri. Wallahu a'lam tahdidi ya muda, lakini Mtume صلى الله عليه وسلم alianza dawa kwa siri mpaka ilipokuja aya itakuja hapo mbele aljahru bitabligh, akaambiwa fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kwanza tuna dawa kwa siri, alafu itakuja aljahru bitabligh ukurasa wa 63. Kwa hiyo hilo unalosema litakuja huko mbele. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrishwa afanye hivyo, akafanya hivyo, andhir ashirataka alaqrabin, akawakusanya watu katika Jabal Safa, akawaambia aliwaambia. Tahdidi ya muda ni miaka mingapi wallahu a'lam, lakini hilo lilitokea. Sawa. Lakini mwanzo wa ulinganizi ulianza katika sura hiyo kwa siri, anaitwa huyu, alinganiwa huyu, analinganiwa huyu. Alhamdulillah, ikapatikana khairun adhim katika jambo hili. Mtume صلى الله عليه وسلم akapata majmua minan nas yuko pamoja nao, lakini wale wakubwa sanadidu Quraishi takriban wote walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaafikiana katika jambo lao wote kwa pamoja dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya Waislamu hasa wanyonge, mpaka ikawa sasa hawana namna ila waiondoke Makka. Kwa yote haya yatakuja huko mbeleni, lakini mwanzo dawa ilianza katika sura hii. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.